Mwashumbe amesema Bahati hana pesa ya kununua Cape Media, Bahati hawezi kumlipa hata Arocho.
Unajua kuna mambo sikuwa nataka kuaddress kwa sababu it's not worth talking about, lakini kuna kitu nimenotice, kuna watu wana sabotage hii process ya mimi kupea Harambee Stars hii 1 million. Ndio kuwe maneno mingi maneno mingi. Una understand? DK, hebu niletee hiyo mzigo. Letee hiyo mzigo. Ha?
Eh.
Unajua? Eh?
Lakini hii
Nifungulie hii. Kirarua hii.
Eh.
Unajua?
Eh, tulia bana.
Hii ni 1 million.
Eh.
Hii ni 2 million.
Na hii
Hii ni 3 million.
Wanafaa wapewe tatu ama moja.
Nilikuwa niwapee moja, lakini this is my weekly expenditure. 3 million. Pesa kidogo sana. So what am I trying? Hebu nishikie hapa niwaambie kitu.
Moja, unajua?
Kitu mimi najaribu kuambia ni moja. Okay? 1 million is too small for me. Hiyo si pesa ya kushinda tunasumbuliana huku online nini. Unajua DK?
Unajua kuna presenter anasema hii pesa, hii kwanza hii kupeana hii 1 million, unatafuta kiki wewe.
Ah, ah. Mimi natafuta kiki ya nini? Natafuta kiki ya nini? Sijatoa wimbo 1 year.
Wacha kukasirika kwanza.
DK.
Wacha kukasirika.
Nisikize. Sijatoa wimbo 1 year, but I'm still Kenya's most talked about entertainer and artist.
Mbona unakasirika?
I don't need to get kiki from our players. You understand? Hii ni kitu kidogo. Unajua, when avoid the people that think 1 million is too much money. That is poverty mentality.
This is not a lot of money for you.
That is a poor person. Mimi natafuta kiki. Mimi ni mtu nimekalia dikiti ya rais.
Eh?
Mimi nilikalia dikiti ya rais Uhuru Kenyatta bwana. Mimi nilitrend hadi BBC, CNN. Nakuja kutafuta kiki kuhusu our players ya nini?
Hii hapa, hii moja.
Ati na 1 million.
Tufanye aje hao vijana wapewe pesa yao?
Kwanza nisikize. Hiyo ni kitu very serious sana. Nataka kuambia watu. Mimi hiyo wiki ilikuwa last week was my son's birthday. And I'm a family person.
Ai, tulienjoy. Tulienjoy hiyo siku bwana.
As a family person, siwezi toka niache mtoto wangu siku yake special.
Ai, tulienjoy. Tulienjoy. Ya birthday.
Nilikuwa Naivasha the whole week. You understand? And I was also shooting an ad for a client. You understand? I'm also running Bahati Bet as a CEO. I have a lot of things to do. And I called Mariga and I told him, hii siku, this week, I even texted him. I can give, ndapeana hapo evidence.
Itabidi tuone hiyo kitu bwana.
Ndio hiyo ndaeka kwa hii video. Nikamtext nikamwambia hii wiki nipangie vijana. You understand? On Monday, luckily I was even recording juu nilikuwa najua atashika. Nikampigia. You understand? Akahang up simu, hakushika. Monday nikapiga. Tuesday nimepiga tena ingine. Hadi nikamwambia mkuu nipigie tupie vijana pesa yao.
Mimi nakuomba kitu moja.
Sasa nisikize wewe, acha kuniomba.
Ngoja, na ngoja nikuombe kitu moja.
Wewe huwezi niomba.
Wacha nikuombe kitu moja.
Wewe nisikize DK, wewe nisikize. Wewe huwezi niomba unless uniombe mfuko, unless uniombe pesa.
Kama umepigia Mariga mara ngapi? 5 na ukamfuatisha ujumbe, usimpigie tena. Sasa kitu mimi naomba ufanye, pigia Arocho. Si anakupigianga na anapigia Mariga.
Unajua, you know, I cannot call someone that is idle.
Hapana.
Unajua mimi naweza kasirika niongee na mwenye TV 47 rafiki yangu aniuzie hiyo station na Diana akuwe boss wake.
Tulia, tulia.
Unaelewa?
Tulia, tulia, tulia. Pigia Arocho, mwambie.
Acha nimwambie.
Najua pia unaweza mwekea kitu.
We tulia.
Pigia Arocho.
Tulia.
Pigia Arocho.
Huyo ako na bahati huyu, nimesave namba yake huyu.
Asante. Asante. Twende kazi.
Huyu. Eh?
Very important.
Eh.
Very important.
Hello.
Habari ya Rocho?
Salama sana buda.
Eh, bwana, nakuona tu online unapiga kelele bwana. Iko wapi hiyo timu? Nimerudi.
Wewe panga na Mariga.
Sasa napanga aje na Mariga, na Mariga mwenyewe amekuwa ashiki simu the whole week. Unajua vitu zingine na avoid tu kuongea kwa public. Nyinyi mnataka mtu atoke aachane na mtoto, kitu amepanga na mtoto, akuje Nairobi kwa sababu ya 1 million surely. Bro.
Ngoja kwanza bahati pia mimi niongee, si ndio?
Hiyo kelele mmepiga online sijapenda. Unaelewa?
Pia mimi pia niongee.
Ehe.
Ukishamaliza tu niache pia mimi niongee.
Ehe.
Tuliongea na Mariga.
Ehe.
Mariga kanambia anakupigia ushiki.
Alipigia aje nisishiki na nilikuwa nini ya mtoto na after hapo hata niliongea naye na nikamtext.
Na niko na hata evidence za hizo text. Na hii wiki yote vile tulielewana ni hii wiki tunapeana pesa, kutoka Sunday hajashika simu. Wewe fanyeni hivi.
Unajua
Mimi nataka juu mimi nataka hao vijana wa, mbona wa vijana wenyewe basi hata wasijipange niende. Umeelewa?
haya, so.
Ah, unajua kuna ujinga ingine mimi sitaki kusikia. Sasa we nisikize. This is bullshit. You understand? Na kuna kitu mimi nataka niambia watu. Unajua kama nyinyi mmezoea kila msanii ni maskini bwana. Bwana. Unajua mimi sitaki kusema bwana. DK mimi nakuanga nimejaa. Mimi ni tajiri. Unaelewa?
Umejaa.
Mimi nakuanga sawa. Unaelewa? Ni humility. Unajua bado nimeokoka. Ni humility. Lakini sasa wasijaribu humility yangu. Unaelewa?
Wasikuchokoze.
Mimi nakuanga niko sawa.
Eh.
I'm Kenya's most bwana.
Beloved. Sasa now you are Kenya's most richest.
Bwana, niko na pesa bwana.
Umefuatana.
Na ndio unaona hata wasanii wanatoa ngoma, mimi sihitaji kutoa wimbo bwana. Sababu wanatafuta pesa ambayo niko nayo. Bwana, hiyo ujinga mimi sitaki kusikia bwana.
Sasa hii milioni 3 nifanye nini nao?
Eh? Nisikize DK, hata ukitaka enda ugawie watu wa gospel bwana. Hii ni expenditure one week bwana.
Eh?
Una understand?
Nipe gospel.
Hii nimekuambia hii ni expenditure one week. Hapo wewe nikupee kitu wewe?
Eh.
Eh? Unajua unaweza kuwa unajinini.
Mbona unakata pesa na hasira hivyo?
Hii si fake bwana.
Eh, na unakata na hasira.
Unajua pengine umezoea kuona pesa wewe?
Eh?
Eh bwana.
Unakata na hasira.
Hiyo ujinga sitaki kusikia bwana. Eh, na kama hawataki niambie Wakenya wengine wenye wako na shida tuwa support bwana.
Unakata pesa na hasira.
Eh, usinikasirishe.
Eh? Uko na hasira.
Bahati, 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 bwana ya Diana amesema atanunua TV47 alafu ampatie Diana awe CEO, alafu Arocho awe ni mfanyakazi wake,
Mfanyikazi wa Bahati na Diana.
awe mfanyakazi wa Bahati na Diana.
Milioni 1 umechangisha, milioni 1 imekuchukua time.
Bado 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 yuko busy, yuko busy.
Yuko busy na nini? Na nini?
Alikuwa na sherehe ya mtoto wake birthday, yuko busy. Bahati yuko busy, yuko busy hata kumshinda Rais Ruto.
Oh, yuko busy. Oh, he's busy.
Yuko busy more than the president. You've seen the president.
Yes.
President has been able to go to the field, watch game, kuingia mpaka uwanjani, kuingia mpaka changing room.
Exactly. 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 Ndio.
Jana amekutana tena na players.
Ndio.
Amekuwa Bahati is busier than the president. President amekuwa akiahidi na akitekeleza, sio? Akiahidi milioni 1 anatoa. Bahati yuko busy, yuko busy. He's a busy man.
Toa pesa ya watu, wacha kelele mingi Bahati.
Huh?
Peleka pesa ya watu, wacha kelele mingi. And then by the way, you cannot buy Cape Media. You don't have money to buy Cape Media. You don't have money to pay personality of Cape Media.
Huh?
You don't have money to buy Cape Media.
Ah, we haukuona 3 million jana kwa video
Hana pesa ya kununua Cape. Sasa 3 million, 3 million, 3 million, 3 million ni mshahara ya mtu mmoja hapa Cape Media.
akiwa na DK kwenye beat wakiwa na 3 million?
Hai, hana pesa. Hana pesa. Mwashumbe amesema Bahati hana pesa ya kununua Cape Media. Bahati hawezi kumlipa hata Arocho.
Ha?
Hana. Hana, umwambie hivyo.
Kwa nini?
Hai. Hana Cape Media.
Na wewe mwajiri wake Diana Marua awe dosi lako.
Mimi anilipe Bahati. Anajua nalipa pesa ngapi Bahati mimi? You cannot afford to pay me.
Bahati, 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 po kada hiyo milioni yako. Ah, tuitaki by the way. Aisha, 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 Aisha.
Milioni basi unazungusha watu kwa sababu ya kimilioni.
Ah, po. Ah, po kadayo.
Milioni kelele mingi.
Ah, ah.
Kwenda na hiyo milioni yako huko.
Hata Arocho usishike simu yake. Hata Mariga usishike hiyo simu. Ah, po. Kada hiyo milioni yako. That's what's trending this morning.
Kwa mpigo.
Bahati amesema anaweza kununua TV47.
Kelele bwana, kelele bwana.
Wewe mwajiri wake.
Wajua pesa haipendi kelele,
Naam.
No.
Pesa?
haipendi kelele.
Unasema noti huwa haina kelele. Shilingi ndo zina kelele.
Palipo na pesa hamna kelele, palipo na kelele pamejaa malofa.
Okay. O malofa.
Pamejaa malofa.
Wanaitwa walofa.
Hapo ni lofa tu.
Ah.
Sisemi mengi, unajua mara nyingi sipendi kujibu jibu.
Ndio.
Nimeona wale wengine sikuwajibu, hata huyu sitamjibu.
Ndio. Okay.
Lakini nimesema nini? Pesa haipendi kelele, kelele yapenda malofa.
Okay.
Kelele napenda.
Sasa wewe jijazie.
Maanake matajiri hata wanaga kelele mingi.
Tajiri hana kelele.
Alikuwa amesema hana time. Time yuko busy.
Tajiri kelele.
Hana Na tajiri ana create time.
Na hana maelezo mengi.
Ingia kwa gari ya tajiri.
Naam.
Hautosikia toto mtu.
Kumetulia.
Ukisikia hiyo
Anlofa huyo.
Lofa.
Arocho Sultani.
Kabla.